Ati unasikia aje? Pale hivyo pande za Toronto airport kuna pilot ameamua kuweka ndege missionary bana. Big up yani kifo cha mende. Sasa unasikia aje? Hii ndege unaona hapa hivi chini ni ndege ya Delta. Na unaona kwanza imepakiwa upside down eh. Na hii ndege ilipakiwa hivi ikikam kuland mtaa inaitwa Toronto airport. Ilikuwa imetoka wapi? St Paul Minneapolis airport. Watu wa US hizi majina nyinyi mtanielezea vizuri. Sasa hii ndege unasikia time ilikuwa inakuja kuland sasa, huyu bazenga sijui ni nini ilimfanyikia mazee. Ndege ilikuja ikaflip ikaturn hivi vingine. Hiyo ndege unasikia ndani ilikuwa na watu wangapi? 80. Eh? 80 mzee. Na kwa watu 80, watu 76 ndio walikuwa abiria. Alafu sasa watu wanne au sasa ndio walikuwa crew. Sasa kwa watu 76 sijakuwa rada kama kuna mtu yeyote wa crew mwenye ameumia, lakini kwa hawa watu 76 wenye walikuwa ni abiria, kuna 17 wenye wameumia vile inaweza describiwa like hawa wako mbaya. Sasa hii imebaki wamechukuliwa na amref ya hiyo mtaa, wakawapeleka hosi, waka airlift wakawapeleka hosi. Then hao wengine sasa kuna 17 walimeumia ile vibaya. Kuna wengine sasa wenye matibabu yao ni ile tu ya kidogo. Alafu sasa wale wengi of course unajua ni wenye walikuwa ndani leo ndio siku yetu ya kwenda Sayuni. Wenye sasa au ni kushtuka tu wameshtuka, si hata labda wako mairia, mtu ako pale tu anakisikizia kwa zile za wa wa wa. Yaani sasa ningekuwa naenda kwa the most high. Okay, wachani hiyo part, sio important. Sasa my investigation sio mtaa zinapigwa ndio wajue. Unajua flight ni flight accident vile zuko anga fatal na pia vile like zi uchungu zangu ile into detail. So ujua hapo hivyo kuna mtu mwenye kidogo anaweza poteza kazi jua si huko hivyo mazia wapendi mchezo bana. But we at least kitu ya maana ni ati hakuna mtu yeyote mwenye ameumia hapo hivyo, si ndio? Big up, big up wase wa Toronto. Ati unasikia aje? Pale hivyo pande za Toronto airport kuna pilot ameamua kuweka ndege missionary bana. Big up yani kifo cha mende. Sasa unasikia aje? Hii ndege unaona hapa hivi chini ni ndege ya Delta. Na unaona kwanza imepakiwa upside down eh. Na hii ndege ilipakiwa hivi ikikam kuland mtaa inaitwa Toronto airport. Ilikuwa imetoka wapi? St Paul Minneapolis airport. Watu wa US hizi majina nyinyi mtanielezea vizuri. Sasa hii ndege unasikia time ilikuwa inakuja kuland sasa, huyu bazenga sijui ni nini ilimfanyikia mazee. Ndege ilikuja ikaflip ikaturn hivi vingine. Hiyo ndege unasikia ndani ilikuwa na watu wangapi? 80. Eh? 80 mzee. Na kwa watu 80, watu 76 ndio walikuwa abiria. Alafu sasa watu wanne au sasa ndio walikuwa crew. Sasa kwa watu 76 sijakuwa rada kama kuna mtu yeyote wa crew mwenye ameumia, lakini kwa hawa watu 76 wenye walikuwa ni abiria, kuna 17 wenye wameumia vile inaweza describiwa like hawa wako mbaya. Sasa hii imebaki wamechukuliwa na amref ya hiyo mtaa, wakawapeleka hosi, waka airlift wakawapeleka hosi. Then hao wengine sasa kuna 17 walimeumia ile vibaya. Kuna wengine sasa wenye matibabu yao ni ile tu ya kidogo. Alafu sasa wale wengi of course unajua ni wenye walikuwa ndani leo ndio siku yetu ya kwenda Sayuni. Wenye sasa au ni kushtuka tu wameshtuka, si hata labda wako mairia, mtu ako pale tu anakisikizia kwa zile za wa wa wa. Yaani sasa ningekuwa naenda kwa the most high. Okay, wachani hiyo part, sio important. Sasa.